وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tukiendelea na hadithi ya nne katika hadithi za kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na marahilul khalqi, daraja za kuumbwa kwa binadamu. Yaqulu almuallifu rahimahullahu ta'ala an Abdillah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. Ameipokea Abdullah ibn Mas'ud hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema ametusimulia sisi Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa huwa as-sadiq, Mtume ambaye ni mkweli, almasduqu, tena mwenye kusadikishwa, ni mwenye kuaminiwa. Inna ahadakum, Mtume anasema hakika ya mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hukusanywa lile umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 kuwa ni tonye la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha lile tonye la manii hubadilika kuwa ni tone la damu mfano wake. Maanake siku 40 nyingine hubadilika lile tone kubadilika kuwa ni kipande cha damu, maanake itakuwa jumla ni siku 80. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha vile vile hatua nyingine hubadilika lile pande la damu kuwa ni pande la nyama mfano wake, maanake siku 40 nyingine jumla itakuwa ni siku 120. Thumma yursalu ilayhi almalak, zinapofika siku 120 hutumwa na kupelekwa katika ile tumbo la mwanamama huyu malaika, fayanfukhu fihi ruh, hupuliza katika tumbo lile la mwanamama roho ya kile kiumbe, roho ya yule mtoto anayekusudiwa kuzaliwa. Wayumaru bi arba'i kalimat, na huamrishwa kumwandikia yule mtoto mambo manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'id. Huandika mambo manne yafuatayo: huandika riziki ya yule mtoto, na vile vile huandika ajali yake, wakati gani atakufa, na vile vile huandika yale matendo yake kwamba imma atakuwa ni muovu au atakuwa ni mwema. Na hadhihi kitabatun khassa, qadari hii ambayo inaandikwa katika kitabu cha mtoto huyu katika lile daftari lake, hii ni kitaba khasa. Maanake haya ni mambo yanaandikwa kipindi kile, yanadhibitiwa kwa ajili yake yeye maalum. Lakini kuna kitaba tu al-amma, kuna kile kitaba maanake tayari umeshatangulia ule uandishi katika lauhi al-mahfudh kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake yale yale ambayo yameandikwa kule anaandikiwa kwa kudhibitiwa katika wakati wake ule. Na haya ndiyo makusudio ya kitabatu al-khassa wa kitabatu al-amma, si kwa maana malaika anamwandikia qadari yule kiumbe muda ule wakati anazaliwa, abadan. Kitabatu al-khassa pale anakopi kutoka katika kitabatu al-amma, anakuwekea katika daftari lako. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, basi naapa kwa yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, huenda akafanya matendo ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha. Manake mmoja wenu huenda akafanya matendo ya watu wa peponi mpaka ikawa baina yake yeye na baina ya pepo imebakia dhiraa moja aingie, manake afe aingie katika pepo. Lakini fayasbiqu alayhi alkitab, kikamtangulia yeye kitabu, fayasbiqu alayhi alkitab, kikamtangulia yeye kitabu, fayamalu biamali ahli nnar, ghafla akafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhuluha, ikawa anauingia moto wa Jahannam. Na makusudio ya hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyabainisha katika hadithi nyingine kwa kusema fima yabdu linnas, mtu anafanya matendo ya watu wa motoni kwa ile dhahiri ya watu, na watu wanamhukumu kwamba huyu mtu kwa kheri anayozifanya ni mtu wa peponi kwa yale anayoyafanya, lakini katika moyo wake ana siri ambayo anaifahamu yeye na Allah subhanahu wa ta'ala ya mzigo wa madhambi. Kwa hiyo wakati anataka kufariki mtu yule, basi anapatwa na suul khatima, hatma mbaya ambayo kila mtu inamshangaza hatima ile. Na haya ni mambo ambayo yanajitokeza kwamba mtu anawezekana akawa ni mtu wa kheri katika muonekano wa watu, katika jamii ya watu, lakini ikawa ni kinyume chake. Na hivyo hivyo inawezekana mtu ikawa ni mtu wa shari, anafanya baadhi ya mambo Lakini ana jambo ambalo ni siri baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumweka katika waja wake wema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', huenda mmoja wenu akafanya matendo ya watu wa motoni mpaka ikawa baina yake yeye na baina ya kuingia moto imebakia dhiraa moja, maana yake afe tu aingie katika moto. Lakini fayasbiqu alayhi alkitab, kikamtangulia yeye kitabu, qadari ikamtangulia, fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, akaja akafanya matendo ya watu wa peponi akaingia katika pepo. Na hili limethibitishwa kwamba fima yabdu linnas, mtu anafanya matendo ya watu wa motoni kama tulivyotangulia kusema, dhahiri ya watu inamhukumu kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa motoni, lakini akawa ana mambo ambayo anayafanya baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kheri, ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao mmemwamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, rukuuni kwa kufanya ibada pamoja na kusujudu, na vile vile fanyeni mambo mbalimbali ya kheri ili muweze kupata kufaulu. وبهذا نكتفي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.